بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa zetu za Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad Ibn Afifi al-Bajuri المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى وغفر له. Tukiwa bado tuko katika matukio ya mwaka wa 6 wa Hijiria, na leo biidhnillah alkarim tutaanza na sariyatu Ali ibn Abi Talib ila Bani Sa'd ibn Bakr bifadaq, huko sehemu za Fadak. Tutaanzia hapo mpaka mwisho wa saria Amr ibn Umayya insha Allah. Naam, اقرأ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ محمد الخضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله لنا وله ولشيخنا ولمشايخه: سرية علي بن أبي طالب إلى بني سعد بن بكر بفدك. وفي شعبان أرسل عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب في 100 لغزو بني سعد بن بكر بفدك، لأنه بلغه أنهم يجمعون الجيوش لمساعدة يهود خيبر على حرب المسلمين مقابل تمر يعطونه من تمر خيبر. فسارت السرية، وبينما هم سائرون التقوا بجاسوس للعدو، وكانوا قد أرسلوه إلى خيبر ليعقد المعاهدة مع يهودها، فطلبوا منه أن يدلهم على القوم وهو آمن، فدلهم على موضعهم، فاستاق منهم المسلمون نعم القوم وهرب الرعاة، فحذروا قومهم فداخلهم الرعب وتفرقوا، فرجع المسلمون ومعهم 500 بعير و1000 شاة. ورد الله كيد المشركين فلم يمدوا اليهود بشيء.
Sariyatu Ali ibn Abi Talib ila Bani Sa'd ibn Bakr bifadak, kikosi cha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwenda kwa kabila la Bani Sa'd bin Bakr huko Fadak. Fadak ni jina la mahali. Wa fi Sha'bana arsala alayhi salatu wassalam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu fi 100 lighazwi Bani Sa'd bin Bakr bifadak. Katika mwezi wa Shaaban Mtume alayhi salatu wassalam alimpeleka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na watu 100 kwa ajili ya kupigana vita na Bani Sa'd bin Bakr huko Fadak, kwa ajili ya kupigana vita na kabila la Bani Sa'd bin Bakr huko Fadak. Li'annahu balaghahu annahum yajma'una al-juyusha, kwa sababu mambo yalivyo zimemfikia habari yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao Banu Sa'd bin Bakri wanakusanya majeshi, yajma'una al-juyush, wanakusanya majeshi limusaadati yahuda Khaybara, kwa ajili ya kuwasaidia mayahudi wa Khaybar, ala harbi almuslimin, juu ya kuwapiga vita Waislamu, muqabila tamrin, kwa mkabala wa tamri, watende, kwa maana watalipwa tende, yu'tunahu min tamri Khaybar, watakazowapa katika tende za Khaybar, kwamba wao wakivuna tende zao za Khaybar basi kuna nasibu wataipata hao Banu Saad bin Bakr watapewa, lakini sharti waungane na wao, wasaidiane nao Kwenye kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa waliahidiwa hilo kwamba watapewa tende za Khaibar. Fasarat as-sariya, kikaenda kikosi kile, kikosi cha Ali bin Abi Talib. Wa bainama hum sairun, na wakati walipokuwa wao ni wenye kwenda, yani walipokuwa wanaenda sasa huko kwa kabila la Saad bin Bakr, iltaqaw bijasusi au iltaqaw bijasusa liladu, jasusa jasus منصرف وغير منصرف, bijasusin au bijasusa, bijasusi sababu ni kwa sababu haiko katika wizani wa mafaila au faalila, sawa. Kama haiko kule basi pia sio nakira tena, sio maarifa, kwa sio alam, ni nakira. Tukasema labda ni nakira, ni maarifa, alafu katika wizani kadha. Kwa hiyo iltaqaw bijasusin liladu, wakakutana na jasusi wa maadui. Wale maadui wana jasusi wao. Kiswahili sema hivi majasusi, mtu anayepeleleza habari za watu. Wakanu qad arsaluhu ila Khaybara, na walikuwa walimtuma kwenda Khaybar jasusi kwa maadui, na walikuwa wamemtuma kwenda Khaybar liyaqida almuahadata ma'a yahudiha, ili yani huyu ni jasusi wa kabila gani? Banu Saad bin Bakr. Hawa ndio maadui hawa. Sasa jasusi wao walikuwa wamemtuma aende Khaybar, nenda Khaybar kafunga mikataba, unaelewa? Waislamu walipokuwa huko njiani, kikosi cha Ali bin Abi Talib ambacho kilikuwa na watu 100 walipokuwa wanakwenda kule kwa Bani Bakr bin Saad bin Bakr huko sehemu za Fadak, njiani wakakutana na jasusi. Jasusi huyu alikuwa ametumwa na watu wa kabila hili la Saad bin Bakr, anatoka Fadak anakwenda Khaybar kwa Mayahudi. Sasa wakati huo nadhani ilikuwa anarudi. Wakanu qad arsaluhu, na walikuwa wamemtuma ila Khaybar, kwenda Khaybar, liyaqida almuahadata ma'a yahudiha, ili afunge mkataba pamoja na Mayahudi wake, Mayahudi wa huko Khaybar. Fatalabu minhu, Waislamu wakamtaka yeye jasusi, an yadullahum ala alqaumi wa huwa aminun, awafahamishe wao juu ya watu, juu ya wale watu au wale jamaa, na hali ya kuwa yeye ni mwenye amani. Kwa maana wewe utapata amani, utasalimika, tufahamishe tu hawa jamaa wapatikana sehemu gani, mahali gani, hebu tuelekeze. Fadallahum ala mawdhi'ihim, akawafahamisha mahali pao. Fadallahum, akawafahamisha wao ala mawdhi'ihim, juu ya mahali pao, kwamba kwao walipatikana ni mahali fulani. Fastaqa minhu almuslimuna na'ama alqaum, wakawaswaga kutoka kwake Waislamu mifugo ya wale jamaa wakaiswaga. Waharaba arru'atu, waharaba arru'ah, na wachungaji wakakimbia. Fahadharu qaumahum, wakawatahadharisha jamaa zao. Wale wachungaji wakaenda kuambia jamaa zao, jamani, kuna jeshi linakuja huko kutoka kwa Waislamu wa Madina, tahadharini. Fahadharu qaumahum, wakawatahadharisha jamaa zao. Fadakhalahum ar-ru'bu, ikawaingia wao hofu. Fadakhalahum ar-ru'bu, ikawaingia wao hofu, ingia katika nafsi zao, Wakafana nayo. Watafarraqu, na wakatawanyika. Faraja almuslimuna wa ma'ahum 500 ba'irin wa alfa shatin, wakarejea Waislamu na hali ya kuwa pamoja na wao ngamia 500, 500 ba'irin, ngamia 500, wa alfa shatin, wa alfa shatin, na mbuzi 200, na mbuzi 2000.
Wa alfa shah, na mbuzi 2000, ngamia 500, kundi kubwa kabisa hilo, na mbuzi 2000, sio 200, 2000 ukawachukua. Waradda Allahu kaida almushrikin, na akavirudisha Allah vitimbi vya washirikina. Falam yamuddu alyahuda bishai'in, hakuwapa msaada mayahudi kwa kitu chochote. Kwa hawakutoa msaada wowote mayahudi kwa sababu tayari walishadhibitiwa huku. Waradda Allahu kaida almushrikin, na akavirudisha Allah vitimbi vya washirikina. Falam yamuddu alyahuda bishai'in, madda au falam yumiddu, amaddakum yumiddukum, falam yumiddu, hakuwapa nusra, hakuwapa msaada. Amaddakum, amewaneemesha, lakini falam yamuddu, ile kama ilipokuja pale katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, yumiddakum bi alf bi 5000 an yumidda, falam yumiddu alyahuda bishay'in, hawakuwapa msaada mayahudi kwa kitu chochote. Kwa walishindwa kuwapa msaada kwa sababu jambo lao liko tayari limeshakatika. Samadda ya mudu kukunyoosha, yumiddu hawaku. Naam, sio Khaybar, hawakwenda Khaybar, hapa kuna Fadak. Jamaa zako wako wapi? Wana maeneo gani? Mahali fulani, kwa sehemu fulani na sehemu fulani, na wanyama wao kwa mahali fulani. Wakaenda wakawavamia wanyama wale, ngamia 500 na mbuzi 2000. Wachungaji wakakimbia. Sasa wachungaji ndio wakapeleka taarifa, jamani, tumevamiwa, kuna jeshi huko, na wale nao wakakimbia. Waislamu wakawaswaga wale wanyama. Kwa hiyo ikawa hakuna msaada wowote unaweza kutoa Mayahudi kutoa kuwapa wale, jambo lao likawa limeishia hapo. Naam, اقرأ.
قال رحمه الله تعالى: قتل أبي رافع. وكان المحرك لأهل خيبر على حرب المسلمين وهو سيدهم أبو رافع سلام بن أبي حقيق الملقب بتاجر أهل الحجاز، لما كان له من المهارة في التجارة، وكان ذا ثروة طائلة يقلب بها قلوب اليهود كما يريد. فانتدب له عليه الصلاة والسلام من يقتله، فأجاب لذلك 5 رجال من الخزرج رئيسهم عبد الله بن عتيك، ليكون لهم مثل أجر إخوانهم من الأوس الذين قتلوا كعب بن الأشرف. فإن من نعم الله على رسوله أن كان الأوس والخزرج يتفاخرون بما يفعلونه من تنفيذ رغبات رسول الله، فلا تعمل الأوس عملا إلا اجتهد الخزرج في مثله. فأمرهم الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك بعد أن وصاهم ألا يقتلوا وليدا ولا امرأة، فساروا حتى أتوا خيبر. فقال عبد الله لأصحابه: مكانكم، فإني منطلق للبواب ومتلطف له لعلي أدخل. فأقبل حتى دنا من الباب، ثم تقنع بثوب كأنه يقضي حاجته، وقد دخل الناس، فهتف به البواب: ادخل يا عبد الله إن كنت تريد الدخول، فإني أريد أن أغلق الباب. فدخل وكمن حتى نام البواب، فأخذ المفاتيح وفتح ليسهل له الهرب، ثم توجه إلى بيت أبي رافع وصار يفتح الأبواب التي توصل إليه، وكلما فتح بابا أغلقه من الداخل حتى انتهى إليه، فإذا هو في بيت مظلم وسط عياله، فلم يمكنه تمييزه، فنادى: يا أبا رافع. قال: من؟ فأهوى بالسيف نحو الصوت فلم يغن شيئا. وعند ذلك قالت امرأته: هذا صوت ابن عتيك. فقال لها: ثكلتك أمك، وأين ابن عتيك الآن؟ فعاد عبد الله للنداء مغيرا صوته قائلا: ما هذا الصوت الذي نسمعه يا أبا رافع؟ قال: لأمك الويل، إن رجلا من البيت ضربني بالسيف. فعمد إليه فضربه أخرى لم تغن شيئا.
فتوارى، ثم جاءه كالمغيث وغير صوته، فوجده مستلقيا على ظهره، فوضع السيف في بطنه وتحامل عليه حتى سمع صوت العظم. ثم خرج من البيت وكان نظره ضعيفا، فوقع من فوق السلم فانكسرت رجله، فعصبها بعمامته. ثم انطلق إلى أصحابه وقال: النجاة، قتل والله أبو رافع. فانتهوا إلى الرسول فحدثوه، ثم قال لعبد الله: أبسط رجلك، فمسحها عليه الصلاة والسلام فكأنه لم يشتكها قط، وعادت أحسن ما كانت. فانظر رعاك الله إلى ما كان عليه المسلمون من استسهال المصاعب ما دامت في إرضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرضي الله عنهم وأرضاهم.
Qatlu Abi Rafi'. Tukio jingine ambalo naelezea hapa ni tukio la kuuawa mtu mmoja akiitwa Abu Rafi' ambaye atamuelezea hapa. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa kana almuharrika li ahli Khaybar ala harb almuslimin. Wa kana almuharrika, sawa, na alikuwa huyo Abu Rafi' ni mwenye kuwashajiisha watu wa Khaybar juu ya kuwapiga vita Waislamu. Wa kana almuharrika li ahli Khaybar ala harb almuslimin, na alikuwa Abu Rafi' ni mwenye kuwashajiisha watu wa Khaybar naam juu ya kuwapiga vita Waislamu. Wa huwa sayyiduhum, na Abu Rafi ndiye sayyidi wao, ndiye bwana wao, kiongozi wao yani. Abu Rafi Sallam ibn Abi al-Huqayq, huyu Abu Rafi ndio anaitwa Sallam ibn Abi al-Huqayq almulaqabu bitajiri ahli al-Hijaz, mwenye kubandikwa jina la mfanyabiashara wa watu wa Hijaz, ndio tajiri wao. Almulaqabu bitajiri ahli al-Hijaz, mwenye kubandikwa jina la tajiri wa watu wa Hijaz, yani mfanyabiashara mkubwa, tajiri mkubwa. Lima kana lahu min almaharati fi tijara, kwa vile alivyokuwa na yeye uhodari katika biashara. Almahara ni ule uhodari. Lima kana lahu, kwa vile alivyokuwa na yeye min almaharati, katika uhodari, fi tijara, katika biashara, uhodari wa biashara. Wa kana dha tharwatin taila, na alikuwa ni mwenye utajiri mkubwa. Wa kana dha tharwatin taila, na alikuwa ni mwenye utajiri mkubwa. Yuqallibu biha quluba alyahuda quluba alyahudi kama yuridu, na alikuwa asema alikuwa ni mwenye utajiri mkubwa, anazigeuza kwa utajiri huo nyoyo za Mayahudi kama anavyotaka. Alikuwa anawachezea Mayahudi, leo mseme hivi, kesho tuseme hivi, kesho sema vile, fanyeni hivi, basi anawageuza geuza. Fantadaba lahu Rasulullah sallallahu fantadaba lahu alayhi salatu wassalam man yaqtulu, akamtafutia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayemuua. Akatangaza nani atakwenda kumuua Abu Rafi. Fantadaba lahu alayhi salatu wassalam man yaqtuluhu, akamtafutia yeye Mtume alayhi salatu wassalam ambaye atamuua Abu Rafi. Faajaba lidhalika khamsatu rijali min al-Khazraj, wakamuitikia kwenye hilo watu watano katika Makhazraj, watu watano katika Khazraj wakamuitikia wakasema, ya Rasulullah, tuko tayari. Raisuhum Abdullah ibn Atik, kiongozi wao hao watu watano katika Khazraj wakiongozwa na Abdullah ibn Atik. Raisuhum, kiongozi wao Abdullah ibn Atik, ni Abdullah ibn Atik. Liyakuna lahum mithlu ajri ikhwanihim min al-Aus, ili uwapatikanie wao mfano wa ujira wa ndugu zao wa Aus. Liyakuna lahum, ili uwapatikanie wao mithlu ajri ikhwanihim, mfano wa ujira wa ndugu zao min al-Aus, katika Aus, alladhina qatalu Ka'b ibn al-Ashraf, Ausi ambao walimuua Ka'b ibn al-Ashraf. Wenzetu walimuua Ka'b ibn al-Ashraf, sasa sisi Tukamuue huyo Abu Rafi ambaye alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna min ni'ami llahi ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hakika miongoni mwa neema za Allah zilizoko juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, an kana al-Aus wal Khazraj, ni kwa kwamba walikuwa Aus na Khazraj yatafakharun, wanajifakharisha. An kana al-Aus, ni kwa kwamba walikuwa Aus wal Khazraj na Khazraj yatafakharun, wanajifakharisha bima yafalunahu, kwa yale wanaoyafanya, min tanfidhi raghabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kuyapitisha matakwa ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lile alilotaka mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wakilitekeleza. Kwa katika kulitekeleza au kulipitisha, min tanfidhi, katika kupitisha au kutekeleza raghabati. Raghabat ni jamu ya raghba, yale matakwa na matashi ya mtu, kwa yale anayotaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Raghabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, matakwa ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala ta'malu al-aus amalan, hawatatenda Aus amali yoyote, illa ijtahada al-Khazraj fi mithlihi, ila watajitahidi Khazraj katika kufanya mfano wake. Watu walikuwa wakishindana katika khairi, wenzetu wamefanya hivi, sisi tufanye hivi katika mambo mazuri. Fala ta'malu al-aus amalan, hawatendi Ausi amali yoyote, illa jitahada al-Khazraj fi mithlihi, isipokuwa Khazraj walijitahidi katika kufanya mfano wake. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun fastabiqu alkhairat wasari'u ila maghfirati. Watu walikuwa wakikimbilia mambo mazuri, mambo ya khairi, wakishindana kwenye mambo haya. Watu wengine washindana katika mambo ya batil. Wenzetu wamefanya hivyo, wameleta ngoma hii, wamepiga mziki huu, na sisi tutafanya zaidi ya hivyo. Wamefanya munkari huu na huu, na sisi tutawazidi katika munkari ule. Watu hujifakharisha katika mambo ya munkari. Wenzetu walikuwa wakijifakharisha katika kushindana katika mambo ya kheri, ndio maana wakafanikiwa. Faamarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bidhalika, akawaamrisha wao mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, baada an wasahum, baada ya kuwahusia wao, kuamrisha wafanye hivyo, wakamuua Abu Rafi. Baada ya kuwahusia wao wasia huu ufuatao, alla yaqtulu walidan wala mra'atan, kwamba wasimuue mtoto mdogo wala mwanamke. Fasaru hatta atau Khaybara, wakaenda mpaka wakafika Khaybar. Fasaru, wakaenda hatta atau Khaybar, mpaka wakafika Khaybar. Faqala Abdullah li ashabihi, Abdullah ibn Atik akawaambia wenzake, Abdullah ibn Atik radhiyallahu anhu akawaambia wale wenzake, makanakum, wanasibishwa ibn Mansub bil ighra'i, ay ilzamu makanakum au uthbutu makanakum, kwa maana lazimianeni na mahali penu, kaeni hapo hapo. Makanakum, lazimianeni na mahali penu, msiondoke, nisubirini hapa hapa. Fa inni muntaliqun lilbawab, hakika mimi ninamwendea mlinzi. Bawab ni yule anayelinda mlangoni pale, anaitwa bawab, haris, bawab. Lakini yule anafungua milango na kufunga ndio aitwa bawab. Sasa mimi nitamwendea yule mlinzi pale. Wa mutalatifun lahu, na ni mwenye kumfanyia upole, nitamfanyia huruma, nitazungumza maneno yake, maneno laini kabisa, ataniruhusu tu nitaingia. Wa mutalatifun lahu, na ni mwenye kumfanyia upole, la'alli adkhula, huenda mimi nikaingia, huenda mimi nikaingia. Faaqbala hatta dana min albab, akaelekea mpaka akaukaribia mlango. Thumma taqanna'a bithawbin, kisha akajifunika nguo. Kaannahu yaqdi hajatahu, kana kwamba anakidhi haja yake. Faaqbala hatta ata hatta dana min albab, akaelekea mpaka akaukurubia mlango. Thumma taqanna'a bithawbin, kisha akajifunika nguo. Kaannahu yaqdi hajatahu, kana kwamba anakidhi haja yake. Waqad dakhala an-nas, na hali ya kuwa washaingia watu, watu washaingia watu wote.
Fahatafa bihi albawab, akamtolea sauti, akampigia kelele yeye yule mlinzi. Mlinzi akamwita kwa kelele, ya Abdullah, udkhul ya Abdullah, ingia ya Abdullah. In kunta turidu dukhula, ukiwa unataka kuingia, kama unataka kuingia ingia. Fa inni uridu an ughliqa albab, hakika mimi ninataka kuufunga mlango. Fadakhal, akaingia Abdullah bin Atik, wakaman, na akajificha. Fadakhala wakamana, akaingia na akajificha. Hatta nama albawab, mpaka akalala mlinzi. Mlinzi yule akawa amelala na usingizi. Fa akhadha almafatiha, akazichukua funguo. Abdullah bin Atik akazichukua zile funguo. Wafataha liyashula lahu alharba, harab, liyashula lahu alharab, akazichukua zile funguo na akafungua milango ili kuwe kwepesi kwake yeye kukimbia. Milango akaiacha wazi, kama atafanya tukio lolote basi atatoka mbio kwa wepesi. Thumma tawajjaha ila baiti Abi Rafi', kisha akaelekea kwenye chumba cha Abu Rafi'. Thumma tawajjaha ila baiti Abi Rafi', kisha akaelekea kwenye chumba. Hapa baiti kwa maana ya ghurfa yake ile, chumba cha Abu Rafi'. Wasara yaftahu al-abwab allati tusilu ilayhi, akawa anaifungua milango inayomfikisha kwenye kwenda kwenye chumba hicho. Wasara yaftahu al-abwaba, na akawa anaifungua milango allati, ambayo tusilu ilayhi, itamfikisha kwenda kwenye chumba hicho. Wa kullama fataha baban, na kila anapofungua mlango, aghlaqahu min ad-dakhil, anaufunga kwa ndani. Ile milango ya nje ameifungua yote, mageti yale makubwa. Huku ndani kila akiingia kwenye mlango anafunga, kisha pita anafunga. Wa kullama fataha baban aghlaqahu min ad-dakhil, aghlaqahu min ad-dakhil hatta intaha ilayhi, na kila anapofungua mlango anaufunga kwa ndani mpaka akamfikia yeye. Faidha huwa fi baitin mudhlim, ghafla akawa yeye huyo Abu Rafi yuko katika chumba chenye giza, wasata iyalihi, katikati ya watu wake, watoto wake, amekana familia yake yuko katikati pale. Falam yumkinuhu tamyizahu, hakukumwezekania yeye kumpambanua yeye, hakuweza kutofautisha ni nani pale Abu Rafi. Fanada ya Aba Rafi, Abdullah bin Atik akamuita kwa sauti ya juu, yani ya Aba Rafi, ewe Abu Rafi. Qala man? Abu Rafi akauliza wewe ni nani? Iliondoshwa ni mubtada au khabar, kama alivyoeleza Ibn Malik. Kilichoondoshwa ni nini aliposema Ibn Malik? Wa hadhfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakum. Wa hadhfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakum. Halafu وفي جواب كيف زيد قل دنف فزيد استغني عنه إذ عرف. وحذف ما يعلم جائز، kuondosha chenye kujulikana ni jaiz. Wanasema man, takdiri yake anta man, sio au man anta. Naam, kwa kama ina sadara na maana itakuwa ni habari muqaddam, sio wujuban. Anta man asili yake, lakini kuja man anta. Haya, man ni nani wewe? Faahwa bisayfi nahwa as-sauti falam yughni shay'a, akaupeleka upanga upande wa sauti, lakini halikutosheleza kitu hilo. Chukua upanga akapiga upande ambao kuna sauti kusaidia. Wa inda dhalika qalat imra'tu, wakati wa hilo akasema mke wake, hadha sautu ibn Atik. Ile mke wake Abu Rafi akasema hii ni sauti ya Ibn Atik. Faqala laha thaqalatki ummuki, akamwambia Abu Rafi akamwambia mke wake, amekukosa wewe mama yako, mama yako ameangamia.
Wa aina ibn Atik al'an, iko wapi Ibn Atik sasa? Wa aina Ibn Atik al'an, iko wapi Ibn Atik sasa? Tuko nyumbani hapa wazungumza habari za Ibn Atik, kaingiaje huko? Faada Abdullah linnidai mughayyiran sawta, akarudia Abdullah kumuita hali ya kuwa ni mwenye kuibadilisha sauti yake, ay hala kaunihi mughayyiran li sauti, hali ya kuwa ni mwenye kuibadilisha sauti yake, qailan, kusema ma hadha as-sawtu alladhi nasma'uhu ya Aba Rafi', alifanya kama mtu mwingine, ni sauti gani hii tunayoisikia ya Aba Rafi'? Mara kwanza alimuita ya Aba Rafi' kwa sauti nyingine. Abu Rafi akasema man, upanga akapeleka upande wake, haikusaidia. Yeye tena akauliza Abdullah, amuuliza Abu Rafi, hii ni sauti ya nani tuliyoisikia hii? Ma hadha as-sautu alladhi nasma'uhu ya Aba Rafi, yataka kujua iko wapi, ni sauti gani hii ambayo tunaisikia wewe Abu Rafi? Qal li ummika alwayl, ana mama yako kuangamia. Inna rajulan fil baiti darabani bisayf, hakika kuna mtu katika hii nyumba amenipiga mimi kwa upanga. Faamada ilayhi fadarabahu ukhra lam tughni shay'a. Anayepiga ni nani hapo? Abdullah amempiga, amemkosa. Sasa Abu Rafi anasema kuna mtu hapa katika nyumba amenipiga kwa upanga mimi. Faamada ilayhi fadarabahu ukhra, akamkusudia, yani akakusudia kuupeleka kwake upanga huu, akampiga kwa upanga mwingine au kwa pigo jingine. Fadharabahu ukhra, itakuwa hii ukhra ni nati ya man'uti ambayo ni mahdhuf. Fadharabahu darbatan ukhra, akampiga yeye kwa pigo jingine, maana ikasema ukhra. Fadharabahu ukhra ay darbatan ukhra, akampiga yeye kwa pigo jingine. Lam tughni shay'a, ambalo halikutosheleza kitu, halikumpata. Fatawara, akajificha Abu Rafi, yani Abdullah bin Atik. Thumma jaahu kalmughith, kisha akamjia Abu Rafi kama mtu mwenye kutaka kumpa msaada, kutaka kumuokoa. Waghayyara sauta, na akaibadilisha sauti yake. Fawajadahu mustalqiyan ala dhahri, akamkuta mwenye kujilaza kichalichali juu ya mgongo wake. Fawajadahu, akamkuta yeye mustalqiyan, hali yakuwa ni mwenye kujilaza kichalichali, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake. Fawadaa as-sayfa fi batnihi, akamwekea upanga katika tumbo lake. Watahamala alaihi, na akaugandamiza ule upanga. Hatta samia sauta al-azmi, mpaka akasikia sauti ya mfupa. Akamshindilia ule upanga mpaka ukafika kwenye mgongo, ukatokea kwenye uti wa mgongo, kwenye mfupa kule, pasikia mfupa umevunjika, akajua tayari nishammaliza. Thumma kharaja min albayt, kisha akatoka kwenye ile nyumba. Akawa amemshindilia upanga umeingia mpaka ukatokezea mgongoni huko, akasikia ufupa umevunjika, anakwisha huyu sasa, ameshammaliza. Wakana nadharuhu dha'ifan, na kulikuwa kuona kwake ni dhaifu, yani haoni vizuri Abdullah bin Atik, hasa usiku. Fawaqa min fawqi sullam, akaanguka kutokea juu ya ngazi, inakaa ni nyumba ya gorofa hiyo. Fawaqa min fawqi sullam, alikuwa akapanda ngazi juu, sasa ateremka akateleza, haoni vizuri. Fankasarat rijluhu, ukavunjika mguu wake, akawa amevunjika mguu, kamuua yule kile, ikavunjika mguu. Faasabaha biimamatihi, akaufunga kwa kilemba chake, akaufunga vizuri kwa kilemba. Thumma intalaqa ila ashabi, kisha akaenda kwa wenzake. Thumma intalaqa ila ashabihi, kisha akaenda kwa wenzake. Waqala an-najata, waqala an-najata, waqala an-najah, akasema lazimianeni na kuokoka na nusra na kuokoka. Kutila wallahi Abu Rafi', na hapa kwa Allah ameshauawa Abu Rafi'. Fantahu ila rasulillah, ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadathuhu, wakamsimulia. Fahadathuhu, wakamsimulia namna ilivyokuwa. Thumma qala li Abdillah, Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Atik, ubsut rijlak, unyoshe mguu wako, nyosha mguu wako huu ulioumia unyoshe. Famasahaha alayhi salatu wassalam, akaupangusa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakaannahu lam yashtakiha qattun, basi akawakana kwamba hakuwahi kuumia kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliupangusa tule mguu ukapona pale pale, kana kwamba hakuumia. Bali waadat ahsana ma kanat, na ukarejea mguu ukawa mzuri zaidi kuliko ulivyokuwa mara ya kwanza, kwa maana una nguvu zaidi, mandhari yake ni mazuri zaidi, lakini mguu ukapona na ukawa mzuri kuliko vile ulivyokuwa mara ya kwanza. Hapa anatoa ishara kwamba maneno haya utayapata katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1439 min hadithi al-Bara. Fanzur ra'aka Allah, hebu tazama Allah kuhifadhi wewe, ila ma kana alayhi almuslimun, yale kwenye yale ambayo walikuwa nayo, kwenye lile ambalo walikuwa nalo juu yake Waislamu. Hebu tazama Waislamu walivyokuwa, min istishali almasaibi, katika kuyafanyia mepesi mambo magumu. Min istishali almasaibi, katika kuyafanyia mepesi mambo yalikuwa magumu. Madamat fi irdai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muda wa kuwa yako katika kumridhisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faradhiyallahu anhum wa ardahum, Allah basi awaridhie wao Allah, wa ardahum, na awaridhishe wao, awaridhie na awaridhishe. Hii ndio habari ya kuuawa Abu Rafi, kama tulivyosoma kule namna alivyouawa Ka'b ibn al-Ashraf. Naam, iqra.